Serikali ya Norway imesema itaendelea kuifadhili Tanzania katika ujenzi wa miradi ya maendeleo kupitia Global Fund, hatua inayokuja kufuatiwa kuridhishwa kwake na sera za kuimarisha uchumi, kuondoa rushwa na ufisadi, hali ambayo wamesema itaimarisha na kuongeza ufanisi katika huduma za jamii. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Maendeleo ya Kimataifa wa Norway Bwana Nikolai Astrup wakati akizungumza na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji alipotembelea ofisini kwake jijini Dar es Salaam. Bwana Astrup yupo nchini Tanzania kwa ajili ya ziara ya kikazi.
Wizara ya Fedha na Mipango leo imepata bahati ya kutembelewa na Waziri wa Maendeleo ya Kimataifa wa Norway, Mheshimiwa Nikolai Astrup, akiwa ameambatana na Mheshimiwa Balozi wa Norway hapa nchini, Mama Elizabeth Jacobsen, wakiwa na delegation yao nzima ambayo imetoka Norway kuja kutembelea Tanzania. Norway wanachangia kwa kiasi kikubwa katika eneo la kodi, wanafanya kazi, tuna mkataba na wao ambao tuliusaini mwaka 2012 kwa ajili ya kuwawezesha wataalamu wetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini pia katika mfumo mzima wa ukusanyaji mapato kwa njia ya teknolojia. Kwa hiyo kwa upande wa Wizara ya Fedha na Mipango pia wanatusapoti katika Public Finance Reform Project ambayo tumekuwa nayo na sasa tuko katika phase ya 5 ambayo tumeendelea kufanya nao kazi vizuri watu wa Norway. Nimeongelea kuhusu mradi wa maboresho ndani ya Mamlaka ya Mapato katika ukusanyaji wa mapato, ambapo serikali ya Norway ilisaini mkataba na Mamlaka ya Mapato mwaka 2015 na wakatupatia Norwegian krona zaidi ya milioni 90 kwa ajili ya mpango huu. Na tumeona katika maboresho ambayo yanaendelea ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kama taifa na Watanzania wanaona jitihada ambazo serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli tumeweka nguvu katika kuhakikisha tunakusanya mapato yetu ya ndani kwa ajili ya maendeleo yetu. Na tumeweza kuona na nimewaeleza wageni wetu kwamba wakati tunaingia madarakani serikali ya awamu ya 5, ukusanyaji wa mapato kwa wastani kwa mwezi ulikuwa ni bilioni 800. Lakini tulipoingia serikali ya awamu ya 5, tumeweka nguvu zetu pamoja na jitihada hizi ambazo tunafanya kazi pamoja na serikali ya Norway, tumeona sasa kwa mwezi tunaweza kukusanya zaidi ya trilioni 1.4. Hili likiwa ni ongezeko la zaidi ya 75%. Haya ni mafanikio makubwa ambayo nimewaeleza ndugu zetu wa Norway ambao tumekuwa tukifanya nao kazi katika maeneo haya, na wao wamependa kujua tumejipanga vipi kama serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba tunaongeza ule wigo wa ukusanyaji mapato. Na mimi nimewaeleza kama serikali ya awamu ya 5 tumeanza kufanya kazi vizuri hasa katika informal sector. Tunataka kurasmisha watu wetu ambao hawako katika mfumo rasmi wa ufanyaji biashara. Kwa hiyo nimewaeleza pia mikakati yetu tulionayo kama serikali, mikakati yetu tulionayo kama wizara, ambako tayari Mamlaka ya Mapato wameanza kurasmisha wafanya biashara wetu wadogo waliopo katika mkoa wa kikodi wa Ilala. Tunakwenda mkoa wa kikodi wa Kinondoni na tutakwenda kwa taifa zima kuhakikisha tunaongeza tax base yetu na kuhakikisha tunakusanya mapato ambayo yanaweza sasa yakalipia au yakagharimia mipango yetu ya maendeleo. Tunafahamu pia katika mpango wetu wa REA, serikali ya Norway amekuwa na mchango mkubwa kwenye rural electrification. Alitoa zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya umeme vijijini. Nimewaeleza tunafanya kazi vizuri na Global Fund katika eneo la afya, na nikawaeleza ipo fursa ya kuwekeza Tanzania. Kabla serikali ya awamu ya 5 haijaingia madarakani, tulikuwa na bajeti ya Wizara ya Afya bilioni 31.
Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, tumeondoka kwenye bilioni 31 kwenye afya kwenda kwenye bilioni 269, almost bilioni 270. Nikawaambia pamoja na fedha nyingine ambazo zinatoka Global Fund, bado pesa hizi zinazokuja ndani ya taifa letu zinakwenda nje, kwa sababu tunanunua madawa mengi kutoka nje nchi, tunanunua vifaa tiba kutoka nje ya nchi. Kwa pesa yote hii ambayo tumeiwekeza tunajikuta haibaki ndani ya taifa letu. Kwa hiyo nimewaambia ni fursa kwa wawekezaji wa Kinorway, Norwegians, waje wawekeze Tanzania katika eneo la madawa. Tanzania ya viwanda inahitaji wawekezaji. Norway ni moja ya nchi tajiri duniani. Tuna fursa nyingi za kuja kuwekeza. Uwekezaji katika kilimo ambao utazalisha malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu, Tanzania ya viwanda. Nimewaambia waje wawekeze wa Norway, wawekeze kwenye kilimo, wawekeze kwenye viwanda. Kwa hiyo tujikute kwenye mnyororo mzima wa thamani, tunanufaika kama Watanzania na wao kama wawekezaji wetu kutoka Norway. Kwa kweli wameona mawazo mazuri haya na wameyakubali, wanakwenda kufanya kazi kwa sababu tayari kwenye delegation yao walikuwa pia na wawekezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa njema kwa Watanzania kuona kwamba tunawakaribisha ndugu zetu ambao tumekuwa na ushirikiano wa muda mrefu wa zaidi ya miaka 50.
$75 billion in investments from countries themselves. So Norway is the biggest donor by far to GFF.
Oh, wow.
So we just committed $360 million. So we are very interested in hearing your experiences on that particular mechanism. And also, especially because I think if you look at our development cooperation in general over the last few decades, we've been very good at providing aid that helps individuals, but we haven't really managed to help countries change at the transformational level. So, for instance, with Gavi, we have helped give vaccines to 750 million people. But many of those people live in countries who are still not able to provide vaccines for their own citizens. So we need, and I think the GFF could be an answer to that, helping countries both at the capacity level, but also by inducing more investments from countries themselves to build broader-based health systems that can really be a big change in terms of maternal health, child health, adolescents, things that are lacking in the health systems of many countries. Now, as you may know, 5 million women, children, and adolescents die every year from easily preventable causes. So the aim of the GFF is to save 35 million lives by 2030. So yes, so we have a particular interest, as you can see, in this mechanism, and we were founding partners of it, together with the Bill and Melinda Gates Foundation and others. So anything you can tell us on how that works would be interesting.
Norway wanasaidia Tanzania katika kufadhili kuongeza nguvu katika usambazaji wa umeme vijijini, mradi wa REA, ambako kupitia mradi huo wanasapoti usambazaji wa umeme katika mikoa ya Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma na Iringa, na zaidi ya vijiji 121 vinapata umeme wa REA kupitia ufadhili wa Norway pamoja na Sweden. Kwa Norway peke yake wanachangia zaidi ya dola milioni 660 kwenye mfuko wa Global Fund. Na kupitia mfuko huu Tanzania ni moja ya mnufaikaji mkubwa sana wa fedha zinazotokana na Global Fund ambazo zinasaidia sana katika miradi ya maeneo matatu, kupiga vita masuala ya ukimwi na kupambana na maradhi ya ukimwi, lakini upande wa malaria pamoja na kifua kikuu. Norway pia wamesaidia Tanzania katika mradi ambao unaitwa Tax Modernization Program ambao unatusaidia kuongeza nguvu yetu katika ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo wanataka kutusaidia kuweka mfumo wa kutujengea uwezo wa kukusanya kodi na kupitia mfumo huu zaidi ya tumesha saini nao makubaliano ya zaidi ya bilioni 25 ambazo watasaidia Kupitia TRA na Wizara ya Fedha kusaidia kujenga mfumo mzuri wa ukusanyaji wa kodi.